Sasa ni kutokea katika uwanja wa Terminal 3 jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi ni mapokezi ya mwimbaji wa Injili kutokea nchini Rwanda. Namzungumzia Israel Mbonyi ambaye amewasili mchana huu, na tuko hapa kwa ajili ya kusogezea update zote, na ifahamike kwamba ataweza kuhudumu siku mbili mfululizo, nikimaanisha tarehe 2 pamoja na tarehe 3, ambapo siku ya tarehe 2 ataweza kuhudumu pale Mlimani City, lakini pia tarehe 3 atamalizia pale katika viwanja vya Leaders Club. Mimi Ibrahim Hilary, endelea kufuatilia Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Yes, ni hatimaye sasa msanii kutokea Rwanda Israel Mbonyi amewasili hapa katika uwanja wa Terminal 3 jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi kuhusiana na nzima ya tamasha la Wakati wa Mungu ambapo litafanyika kwa siku mbili mfululizo kuanzia tarehe 2 pamoja na tarehe 3 pale katika viwanja vya Leaders Club. Yuko kwa ndani kule anaonekana. Mimi ni Ibrahim Hilary, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Yes, ni hatimaye sasa msanii kutokea Rwanda Israel Mbonyi amewasili hapa katika uwanja wa Terminal 3 jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi kuhusiana na nzima ya tamasha la Wakati wa Mungu ambapo litafanyika kwa siku mbili mfululizo kuanzia tarehe 2 pamoja na tarehe 3 pale katika viwanja vya Leaders Club. Yuko kwa ndani kule anaonekana. Mimi ni Ibrahim Hilary, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.